We guys, mumeona Rosie ameokolewa akitaka kuji... Hey. Haki tuombee Rosie guys. Mpaka akapelekwa kwa swimming pool na boss wake. Ni kama mashetani wa huko Kenya wamemfuata tena. Aki wa Kenya niliona walikuja wakaanza kutusi Rosie, wakamtusi wakamwambia, "Hey Rosie, kama wewe ndio huyo umerudi tena kwa the same Mwarabu, hauna maisha, sijui nini." Sasa ni kama Rosie, sijui ni hayo maneno ya Wakenya yameanza kumuhunt ama ni nini. Kwanza hey, Wakenya wenye wako Gulf walimtusi wakimtusi, na hata wao hawajafika Kenya waone vile kuko, na imagine wanamtusi. Haki nimemhurumia. Unajua Rosie akirudi huko Gulf, akirudi kwa hiyo nyumba, yeye ndio anajua uzuri wa hiyo nyumba, sisi hatuwezi jua. Lakini sasa amesema, au Waarabu walikuwa wamesema watamuongezea mshahara. Na sasa imefika wakamwambia, amefika huko wakamwambia ati watamuongezea, si eti wanamuongezea immediately, ati watamuongezea baadaye. Like what is that? What is that? Yaani nimekasirika nikasikia vibaya. Rosie amekuja live na tena akiwa live wakakuja wakamwambia atoke live kidogo eti sijui waende istiraha. Hao Waarabu wa Rosie ni kama wanataka tu kutumia Rosie, yaani kufanya tu content. Lakini kama hao Waarabu wangekuwa wazuri haki wangetumuongezea mshahara. Hata mimi naweza sema hata kama atalipwa 100K. Juu hata saa hii 100K hapa Kenya huwezi fanya kitu nayo. Saa hii Rosie ameachia mtu watoto wake. Kumbukeni Rosie hana wazazi. Saa hii lazima awalipie nyumba. Saa hii lazima awalipie school fees. Wanataka chakula hao watoto na ni watoto watatu na wanataka kuvaa. Na wanataka kumlipa ile 20K. Si hata afadhali aende Saudi Arabia akalipwa 35K. Unajua hata kuna watu wako huko Lebanon. By the way guys, Lebanon kamshahara inakuanga dogo sana. Tusidanganyane. Niliona mwingine hapa akisema eti ako kwa nyumba ya Mwarabu Lebanon na analipangwa 70K. Wapi Lebanon? Lebanon hata watu wanalipwa 18K, wanaandikiwa 20K, transaction ikishafanyika mshahara inabaki 20 17, hata wengine 15. Niulizeni mimi. Ndio maana mimi siwezi advise mtu aende Lebanon. Siwezi. Endeni hata afadhali mkatesekea Iraq, lakini mpate mshahara mzuri. Hata afadhali utesekea Oman na upate mshahara mzuri. Ama Saudi Arabia. By the way, sijui kwa nini watu wanachukia Saudi Arabia. Huwa mnadanganywa kuna mateso, kuna mateso na hakuna mateso huko. As long as you know you are right, Saudi Arabia is the best country to work. Saudi Arabia ni kuzuri sana, mshahara ni mzuri. Qatar, Dubai, Kuwait, Jordan, yaani mshahara ni maguta maguta. Maguta maguta man. We, so tuombee Rosie yake. Nimemwona tu hivi akibembelezwa na hey. Haki afadhali mtu Kenya. Mnaona nikiwaambia afadhali mtu Kenya akikuwa na bwana. Juu at least kama Rosie angekuwa na bwana, huyo bwanake angesaidia kulea hao watoto. Hata saa hii angekuwa ameachia bwanake watoto. Lakini unaona kama sisi, watu wenye hatuna bwana kama sisi, tutatesekea hii Nairobi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hata mimi nikirudi Gulf tena mtaanza kunisambaza huku. Ii, mimi siwezi waogopa. As long as amnilipii nyumba, as long as amnilipii bills, mimi siwezi shtuliwa na binadamu. Aki, I'm telling you the truth. We, na vile Rosie after kufika huko alikuwa anaongea Kizungu, anajifanya ajui Kiswahili. Anaambiwa na watu siongee Kiswahili. We anasema, "No, I'm not ready. I'm not gonna speak Kiswahili. I don't know how to speak Kiswahili." We, kumbe kilikuwa kimrambe haraka hivyo. Lakini guys, hata kama Mwarabu ni mnasemanga Mwarabu ni mzuri. Mwarabu akishajua weakness yako anakutumianga vibaya. Hao Waarabu wamekaa hivi wakaona ni kama Rosie ni mjinga, wakamuita tena wakamdanganya, wanamuongezea mshahara.
Imagine walikuwa wamesema watamuongezea hiyo mshahara ifike 35 ama 40. Sai amefika huko wamemwambia eti afanye fanye kazi alafu watamuongezea. Who does that? What kind of salary is that? With three kids, lazima walipie school fees, wakule, walale na wavae. Waarabu hawana huruma. Yaani nao Waarabu wa Rosie wanajua tu vizuri sana ako na watoto watatu na hana wazazi. Watu walikuja hapa wakamdanganya, huu Rosie tutakupeleka Canada, kazi iko tayari, sijui nini. Rosie akagojea akagojea, akiharibu time yake, imagine. Hata I wish hiyo time ndio angerudi. Wakamdanganya wakamdanganya, kuja sijui nini, fanya hivi, karibu wamuibie. Yaani nikauliza hizi maajenti zote, nikauliza hizi maajenti zote ziko wapi? Zingekuwa zishapea Rosie kazi ya endorsement, yani ya kuadvertise, ndio at least wampee kitu. Hawakuwa wanamnini. Aya, kuna makampuni za kuuza mashamba zingeita hata Rosie wakati alikuwa na trade. Wakati alikuwa na trade at least apate kakitu, lakini wapi? Hawakuwa wanamuona. Kuna masaluni mingi sana. Kuna makampuni zingine hata za unga. Yaani Kavagara, akina Pembe, akina Ndovu, akina whatever. Hakuna mtu aliona Rosie, ampee tu kazi at least. Unajua kama saa hii Rosie, hata kuna makampuni mingi sana za masimu. Saa hii Rosie angekuwa huko, angekuwa anapata kakitu haki. Haki Kenya maisha ni ngumu. Kenya kama mimi hawa mapacha wangu wananishinda. We, Kenya saa hii ni kugumu yaani, acheni niwaambie si rahisi. Hata Rosie alikuwa alishikwa akitoroka. Ni kama alifika huko akadanganywa na makemboi. Oh, Rosie, kama wamekataa kukupandishia mshahara, we kuja tufanye kazi huku. Alishikwa akinini. Ndio sasa akaambiwa na hao Waarabu asinini, wataangalia vile wanamfanyia. Eti hao Waarabu wakasema walikuwa wamevacate. Walikuwa wamevacate wakatoka kwa hiyo nyumba, so hawana pesa saa hii, wanagojea kazi irudi normal, ndio sasa wanini warudi normal pia wao wamuongezee mshahara. We ni mbaya, ni mbaya watu wangu, ni mbaya. Kwa hivyo tuombee Rosie haki, wacheni kumchamba. Nimeona haki Mili Asafi wanamuongelelea vibaya, lakini sasa si hata wewe ulikuja huku Kenya ukasikia vile ni kugumu, maisha ni magumu, kila kitu imepanda. Hii maisha ya Kasongo sio rahisi. Na Rosie hata najua hawezi save, hawezi save watoto watatu, sio mtoto mmoja. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye bye, see you in the next video. What are your thoughts? Tusimtusi.